Muziki unapenda pia, ni kitu chako pendwa,
Sana. My pastime mimi ni muziki.
wa nyumbani au wa nje zaidi?
Eh? Mimi kwenye muziki napenda wote. Kabisa. Mimi napokuwa nikisikia muziki ya Kihindi na enjoy, nikienda ya Kichina na enjoy. Yani I have a good ear for music. I love music sana.
Okay.
Sana. Ndio kitu ambacho kinaniliwaza ninapokuwa peke yangu mpaka kesho na kesho kutwa.
Na unaimba?
Sidhani na sauti nzuri sana ya kuimba. Of course ukiimba na mimi wakipiga na mimi najaribu kufuatilia, lakini sidhani kwamba nina confidence hiyo kwamba nina sauti nzuri ya kuimba.
Sawa sawa. Kuna swali la kizushi hapo kuhusu ukubwa wa wanamuziki wetu. Of course tuna Bwana Platnumz pale juu, alafu tuna Alikiba, alafu siku hizi tumejengewa na Harmonize hapo. Ubaya ni kwamba tunatakiwa tuchague. Yaani kama kuna kaji system kamewekwa kwamba hawezi kumpenda Platnumz, huwezi kumpenda Platnumz, Kiba na Hamo, lazima uchague mmoja. It's either Konde Gang au WCB ama mambo ya Kariakoo. Una favorite wewe ama unajaribu tu kuwa political correct usionekane ume nani?
No. Mambo hayana maana tu. Hayana maana. Kwa sababu kwa kila mwanamuziki kuna nyimbo utakayoipenda. Hey, kwa nini nikalazimishwe kumpenda yote? Mimi kuna nyimbo za Alikiba nazipenda, kuna nyimbo sizipendi, kuna nyimbo za Diamond nazipenda, kuna nyingine sizipendi, kuna za Harmonize nazipenda, nyingine sizipendi. Mimi kwenye hiyo I have an open mind na hakuna lazima. Hakuna lazima.
Kilichopo ndo hicho, kama umekipenda umekipenda kwa wakati ule.
Kwenye music penda. Mimi naamini kwenye music. Usilazimike kwenda kujifunga na kwenye music penda wimbo. Kabisa kuna nyimbo nzuri basi. Nyimbo nzuri napenda. Kuna nyimbo ya Sikinde nzuri, kuna nyimbo za Western nzuri, kuna nyimbo za Msondo nzuri.
Hatari.
Hey, basi this has been my life. Ya Chris Brown nzuri, ya nani nzuri.
Okay. No. Ile ya Chris Brown na Young Thug hatari sana.
Sasa ni choice tu. Ni choice.
Okay. Mimi nisingependa kuweka sana, najua na majukumu yako mengi sana baba. Lakini kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu na rafiki zangu wote, tunapenda sana kukushukuru kwa kuja kuongea na sisi. Tungependa tuongee mpaka kesho kutwa. Na ingekuwa hivyo tungefurahi zaidi, lakini unajua na mambo yako mengi. Sawa basi, tunakushukuru sana kwa kuja.
Nakushukuru sana wewe kwa kunialika.
Asante sana.
Kunialika.
You guys.
Kwa hiyo nimepata mengi, sikuna mengine mengi usiyajua umeyajua leo.
Kabisa, bila shaka, na mengine mengi ambayo ningependa kuyajua, kama kitu gani unajivunia kuwa Mtanzania baba?
Nashukuru tu Mwenyezi Mungu kaniumba, nimezaliwa katika nchi ya Tanzania. That is all that I have.
Okay. So hata Mlima Kilimanjaro au Zanzibar au pale Kikwajuni ambapo ulikuwa unaishi?
Kote nakupenda na napenda sana Msoga kuliko mahali pengine popote. Pamoja na kwamba ni kijijini.
Sawa sawa kabisa. You guys, I hope mmeenjoy, yeah? Kama kuna chochote ambacho tumekibakisha basi inshallah tunaweza tukapata nyingine, siku nyingine. Tusijiwekee mistari kwamba ndo leo tu, au sio? Hapo tunabembeleza pia. Asante kwa kuangalia kipindi. Kwa niaba ya Samaki Samaki na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, mimi naitwa Salama. Hii ilikuwa ni Salama na JK. Take care.